Cha mwisho, tabia yako ndo tatizo lako. Tabia yako ndo. Haleluya. Cha mwisho, tabia ndo. Mwangalie mwenzako, mwambie bwana, tabia eti ndo tatizo. Unanielewa? Tabia yako ndo tatizo lako. Narudia tena, tabia yako ndo. Muulize mwenzako, unaamkaga saa ngapi wewe? Shika bega tena, sema mwenzangu, unafanya kazi gani wewe? Hivi naongea na wewe? Naongea na wewe? Naongea na wewe? Hebu unanielewa? Tabia ndo tatizo. Kuna mtu sema anaweza kawa anasema mimi nina mkosi, kumbe hana mkosi, ila yeye tabia yake imefanya asikubalike na watu. Hebu unanielewa? Hebu unanielewa? Tabia ndo tatizo. Ukiona tabia unatukana watu watakupenda. Ukiona tabia wewe ni mbea, watakwambia mambo yao, hapo baadaye utasema wanakutenga. Tabia yako ndo tatizo. Kingine hichi cha mwisho, rekebisha tabia. Hivyo unanielewa? Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wako watu hatuna tabia ya kutunza fedha. Rekebisha tabia kwa jina la Yesu. Wako watu ambao nishawahi kusema fedha ikikaa mfukoni inasema nitumie, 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 nitumie. Huoni mandazi, huoni karanga, huoni Big Pepsi, huoni Mirinda, huoni chipsi kwa Joshua. Amina. Halo. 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 Tabia yako ndio tatizo lako.
Yoyo.
Mwanangu anasema na yoyoyo. Tabia ndo? Yaani fedha inapokuambia sema ehe. Kuna watu pia wameshindwa kutoa hela ya mchango kwa sababu fedha inasema uoni chani kwa sababu amekula tu. Umenielewa? Fedha inaposema ile fedha umeiandaa kwa ajili ya malengo. Alafu inaposema uoni, waambie wewe sio kwa ajili ya hiyo. Nitapata mwingine, lakini wewe kaa kwanza. Subiri siku yako ya kutoka. Subiri tarehe yako ya kutoka. Sitakutoa ovyo ovyo kwa sababu wewe unatakiwa ulete kuku nyumbani. Hebu unanielewa? Hebu unanielewa? Nishawahi waona wanangu. Ukiwapa shilingi 50 au 100, yaani umewafukuza nyumbani. Hawakuagi, ila watakuja wakiwa na kitu mkononi. Hiyo ndio nini? Fedha. Kwa hiyo hawa watu, kumbuka, hawa watu toka asubuhi au siku mbili hawajapata fedha yoyote. Au mtoto gani hapa nimpe hela, alafu muone kama atakaa kanisani. Hivi unanielewa? Hajakaa, yani fedha hajawa nayo jana, juzi na leo. Lakini chukua tu shilingi 100, alikuwa anaangalia wenzake wanakula vichori, wenzake wanakula nini? Yaani saa ikija tu mkononi mpa, inasema kalipe kisasi. Kwa utamwona mtoto kupu ametoka nyumbani fulani fulani kimya, akimaliza alichokuwa anakitaka ndo atakuja, lakini anakuja akiwa mikono. Hello. Hello.
Pesa ikifika mikononi mwako, muulize mwenzako, huwa inakwambia nini? Simama mahali ulipo. Huwa inakwambiaje? Halo? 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 Wewe ni Alfa na